Taratibu, mtoto wa Kizanzibari, kiuno bila mfupa, wa rohoni, ukweli kabisa na kukunda chane hapa moyoni, peke yako umekaa, mambo ni moto. Moja la ngoma Mpwita Mpwita, Zuchu ameweza kuonyesha ufundi wa kukata mauno mbele ya Diamond Platnumz kuweza kumuonyesha kwamba anajua haswa, huku kiuno bila mfupa, kiuno amekinyonga kwelikweli. Ni mahaba moto moto ambayo yameendelea kulindima katika mitandao ya kijamii. Kweli Diamond Platnumz hakukosea kuchagua mke sahihi, kweli amepata jiko. Bwana Zuchu kwa sasa anatamba na ngoma yake ya Pwita Mpwita. Ngoma hiyo ni special kabisa, dedication song ambayo ameweza kumwimbia mahabuba wake huyo msanii Diamond Platnumz kwa mahaba yote ya Kizanzibari. Zuchu ameweza kuyamwaga humo katika mashairi mazuri kabisa ambayo yanapatikana katika hiyo nyimbo ya Pwita Mpwita. Kama unavyoona hapa mwanzo, alikata kiuno kuonyesha jinsi gani alivyobarikiwa, kiuno bila mfupa, kuonyesha umaridadi mkubwa katika unyongaji wa kiuno chake, huku akiwa anacheza ngoma yake hiyo ya Pwita Mpwita ambayo kwa sasa imekuwa trendi sana katika mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz kuweza kushuhudia kipaji kikubwa ambacho Zuchu ameweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu katika uimbaji wake, utungaji wa mashairi mazuri ambayo yamekuwa mpendwa sana kwa mashabiki zake, pia kuweza kuonyesha umaridadi wake wa kuweza kukata kiuno bila mfupa, kuonyesha kwamba amebarikiwa kwelikweli, kitu pekee ambacho Diamond Platnumz anajivunia kwa mrembo Zuchu. Nzuri kabisa ambayo tumeendelea kuyapata kutoka kwa Malkia wa Bongo Flava. Hakuna msanii ambaye anaweza kushindana na Zuchu. Niwaambie tu kwamba hakuna msanii ambaye anamfikia Zuchu, msanii wa kike hakuna kabisa hapa Tanzania na East Africa. Kipaji cha kipekee kabisa ambacho Zuchu amejaliwa ni cha namna yake, hata Diamond Platnumz anashindwa kuelewa, anamnyanyulia mikono kuweza ku appreciate kwa kazi nzuri ambayo ameweza kuifanya. Nyimbo yake hiyo mpya ya Pwita Mpwita, nyimbo ya kipekee kabisa ambayo imejawa na mashairi ya kimapenzi, mashairi ya kimahaba ambayo yanamuhusu mpenzi wake huyo Diamond Platnumz. Na pia katika shairi moja anakuambia kwamba chaguo lake ni yeye, yani chaguo lake ni yeye Diamond Platnumz, hakuna mwingine wa kuweza kuziba nafasi yake kutokana na moyo wake umejawa na amani na furaha tele kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Na kukunda chane hapa moyoni peke yako umekaa. Hayo ndio mashairi konki kabisa ya kimahaba ambayo yanapatikana katika nyimbo ya Mpwita Mpwita. Kama ulivyomsikia hapo mwanzo, alikuwa akiimba huku akikata mauno taratibu kuweza kuonyesha jinsi gani amebarikiwa kiuno bila mfupa, hakuna anayeweza kushindana na Zuchu. Asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu moto moto. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.